Mtazamaji bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni mara tu baada ya ZUCHU kutangaza kwamba yeye na DIAMOND wameamua kuachana baada ya kudate au kudumu mpaka kufikia hatua ya kuoana. Wamekuwa katika mahusiano takriban miaka 6 hawa wawili, lakini ndio hivyo tena, ZUCHU amekuja ameweka taarifa rasmi kwamba yeye na DIAMOND basi tena hakuna mahusiano kati yao. Lakini pia kuonyesha msisitizo, ZUCHU amedai kwamba wanafuatilia sakata zima la talaka ili kila mtu aweze kufanya mambo yake, na ZUCHU amedai kwamba anataka kufocus zaidi kwenye kazi na afya yake yeye mwenyewe binafsi na sio tena kufikiria kuhusiana na mapenzi na DIAMOND kwa ujumla. Sasa hizi taarifa bwana, tunafahamu kwamba Mama HADIJA KOPA, mama mzazi wa ZUCHU, alishawahi kuhojiwaga akaulizwa kwamba mahusiano ya DIAMOND na ZUCHU yeye anayazungumziaje, akasema kwamba ni kitu ambacho anakiona ni jambo la heri, mwanae ameolewa, ni kitu ambacho alikuwa anatamani, lakini issue ya mwanae kuolewa na DIAMOND ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia kimemfurahisha, na kwa sababu yeye mwenyewe pia huaga anampenda sana DIAMOND. Kwa hiyo kuona kwamba mwanae anaenda kuanzisha familia na mtu ambaye yeye mwenyewe mama HADIJA KOPA anampenda ni jambo lilikuwa la faraja na furaha sana kwake. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, tumekuja kushuhudia kwamba baada ya hizi taarifa za hawa wawili kuachana, ni kwamba Mama HADIJA KOPA kiukweli amejisikia vibaya, na kuna voices zimesambaa huko mitandaoni akiwa anaelezea hilo jambo jinsi ambavyo yeye alivyolipokea. Na ameeleza wazi kwamba kiukweli ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia alikuwa hata hana uhakika kama ni kweli au la, lakini baadaye baada ya kupata simu kutoka kwa watu wa karibu wa DIAMOND ndo akajua kwamba kumbe ni kweli, hata kula ameshindwa.
Unapata wasiwasi ni kweli au vipi? Baadaye kina wasaidizi wa DIAMOND wakanipigia, basi unavyoniona hapa tangu jana sijalala.
Kwa namna yake labda.
Mama HADIJA KOPA anakuambia kwamba tokea jana, tokea alivyothibitishiwa hilo swala la yeye kwamba mwanae na DIAMOND kweli wameachana, ameshindwa hata kulala. Umeona bwana, hii ni kitu ambacho kimemgusa sana Mama HADIJA KOPA na ni jambo ambalo pia limegusa wadau mbalimbali huko katika mitandao ya kijamii baada ya kuona kwamba mahusiano ya ZUCHU na DIAMOND yamefikia tamati. Na mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada ZUCHU. ZUCHU bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ZUCHU ndiye anayetrend sasa hivi, lakini kutrend kwa ZUCHU kunapelekea pia vile vile DIAMOND platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla. Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama DANGOTE. Maana Mama DANGOTE bwana ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam. Sasa katika party ile ambayo Mama DANGOTE aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika party hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama DANGOTE ilivyoanza ni kwamba ZUCHU hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama DANGOTE na ZUCHU bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na DIAMOND. Hapa tunamzungumzia Aaliyah. Tukamwona Aaliyah bwana kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama DANGOTE. Aaliyah alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona Aaliyah akiwa yuko amempelekea keki Mama DANGOTE. Aaliyah ameonekana kumjali na kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama DANGOTE. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana ZUCHU ambaye ndiye mke wa DIAMOND hatujamuona akijihusisha na lolote. Hivyo basi baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia bwana, siku ile tulikuletea hata hapa Trend TV video tukiwa tunakuonyesha kwamba wakati DIAMOND anaingia pale Salasa, pale Madale kwa mama yake katika kuadhimisha miaka yake 59, Bwana, sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba Baba Levo alikuwa yuko naye pale karibu. Moja kwa moja waandishi wa habari ikabidi wamuulize Diamond kwamba mbona hatumuoni mkeo ZUCHU, umekuja mwenyewe, ZUCHU hayupo, nini kimetokea au nini kinaendelea? Baba Levo akadakia hiyo mada moja kwa moja akasema kwamba ZUCHU ni mjamzito, hawezi akaja hapa na tumbo likiwa juu, mtamkanyaga kanyaga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja Baba Levo akaja ku clear the air kwamba ZUCHU ni mjamzito. Kwa hiyo basi kama vile kawa ameua hiyo so kwamba sababu ya ZUCHU kuto kumuona katika birthday au katika maadhimisho hayo ya miaka 59 ya Mama Dangote, sababu ni kwamba ZUCHU ni mjamzito. Lakini katika pati ile bwana, kama umechunguza vizuri au kama ulitazama vizuri kabisa bwana, pale Diamond alikuwa amezungukwa na maex wake wote, karibuni wote tunaweza kusema hivyo, hususan wale ambao wako ndani ya nchi na ambao hawana ugomvi wowote na Diamond. Unajua bwana, sometime Diamond huwaga na tabia tu ya kumove on bila kuwepo na ugomvi. Kwa hiyo maex wanakuwa ni wengi na wengi wao wanakuwa hana ugomvi nao. Kwa hiyo hata kama ukiwa kuna jambo anaweza akawaalika na wakaja. So hilo ndilo tuloliona bwana katika pati ile ya Diamond Platnumz, katika pati ya Mama Dangote, ambapo Diamond bwana, ukiangalia tu kwa haraka haraka ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba amezungukwa na maex wake karibuni wote, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake headline. Sasa basi, kama unavyojua Diamond akishakuwa akiwa sehemu moja na maex wake lazima madrama yatakuwepo. Lakini pia kama unavyojua Diamond bwana ni anapenda wadada na pia vile vile wadada bwana ndo kipenzi chao. Hivyo basi katika ile party bwana tukamwona Diamond akiwa anawanyanyua wadada mbalimbali anacheza nao. Kwa mfano, moja kati ya video ambazo zimeenda viral, kuna mdada ambaye Baba Levo alimuita pale kwa ajili ya kwenda kumtunza Mama Dangote. Yule dada na bonge moja la shepu, Diamond akawa anafurahi kweli kweli kumuona. Hiyo video ilienda viral kwa mtandaoni kwamba Diamond bwana anaweza karuka na huyo binti. Lakini pia vile vile tukamwona Diamond akiwa ameenda kumnyanyua Nana Dolls. Umeona bwana mrembo mwingine huyo mjini anasumbua kweli kweli. Diamond tukamwona ameleta ukaribu na Nana Dolls wakiwa wanacheza pamoja, wanazungumza mawili matatu. Pia vile vile hiyo video imeenda viral. Diamond tumemwona akiwa yuko na Nai Official karibu kabisa Bennett na Nai. Umeona bwana, jambo ambalo pia limefanya hiyo video nayo pia ikaenda viral. Lakini pia vile vile bwana ni kwamba Diamond Platnumz tukamwona na mwanadada anaitwa Officialini, naye pia alialikwa katika ile shughuli, jambo ambalo linafahamika kwamba Officialini pia ni moja kati ya maex wa Diamond Platnumz, pia hiyo ikaenda viral. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile jambo lingine ambalo limepelekea hii issue ikaenda viral huko mtandaoni ni kwamba kuna yule bidada ambaye alishawahi kufanya video mbili na Diamond Platnumz. Bidada ambaye tumemwona katika video kama vile Yatapita. Bidada yule bwana ameonekana tena na Diamond kwa mara nyingine katika ile party pia alikuwepo na alikuwa amekaa upande wa familia kabisa kule VIP, jambo ambalo pia likaanza kuibua rumors kwamba bwana, vipi, mbona binti amewekwa kule VIP wakati hawa dada wengine wamewekwa upande huu kwa kawaida. Kuna nini kinaendelea? Na pia vile vile tunafahamu kwamba kumekuwa na ukaribu au kumekuwa na rumors zikiwa zinaendelea huko mtandaoni kwamba Diamond bwana anamkubali sana huyo binti. Umeona bwana, ndo